Yes, kwa majina naitwa Saad Mustafa and mimi ni kijana lakini pia ni mfanyabiashara. Page yangu ya biashara inaitwa kwa jina la Trend Codes Store, ambayo sisi tunajihusisha na tunauza pochi, tunauza nguo za kiume, nguo za kike, tunauza vitu vingi sana kwa bidhaa za kwa ajili ya kupendeza. Oh, unajua maneno ni ya kizungu, kwa hiyo kidogo ku explain nitajaribu kuelezea. I love you ni kwamba nakupenda, na I'm in love with you is, yani ni kama imeongezeka uzito zaidi ya I love you, kwamba niko ndani ya upendo na wewe. And I love you kwa kawaida naweza nikasema ni neno rahisi, mtu anaweza akalisema I love you akamaanisha anakupenda kwa isipokuwa nzito zaidi, lakini mtu akisema I'm in love with you means anakupenda sana, yani yuko ndani ya upendo kwako, anakupenda zaidi. Yeah, ni muda gani mtu anatumia? Okay. Of course ina depend, lakini naamini upendo sio kitu rahisi. Upendo sio rahisi ukamuona mtu for the first day ukampenda. Yani the day unamuona mtu anaweza akakufanya akakuweka, yani ukamweka karibu, kukawa kuna vitu ambavyo vikakufanya uvutiwe na yeye kwa karibu zaidi, na yeye kukuvuta karibu, ukajikuta sasa baada ya kuwa karibu naye ndo ukaenda kumpenda sasa, ambayo sio kitu ambacho kitakuwa cha siku moja au siku mbili, kitakuwa ni kitu cha muda kidogo. Unapompenda mtu ni mtu ambaye kwanza unakuwa unamfahamu vizuri, kuna vitu kabisa unaona mnaweza kuendana, kuna vitu kabisa unaona yani huyu ana vitu ambavyo unataka, kwa sababu unapomuona mtu siku moja hujui kwanza huyu ni mtu anapenda kitu fulani, yuko hivi. Unaweza ukavutiwa kwa vitu vyake vya nje, labda ana umbo zuri, ni mzuri, ni labda ni mdada, ana shape, ana sura nzuri, ambavyo sio vitu ambavyo vitakufanya umpende siku zote. Hivi ni vitu ambavyo, lakini vitu vitakavyokufanya huyu mtu umpende na uwe naye milele au ukae naye muda mrefu ni vile vitu vya ndani ambavyo huwezi ukavijua ndani ya siku moja. Labda ana uvumilivu, anajali, ana heshima, ni vitu ambavyo utavijua baadaye sana. Na ukivijua hivi sasa ndio vitakufanya umpende huyu mtu. Kwa hiyo upendo, na believe upendo wa kweli ni kitu ambacho ni cha muda mrefu, sio rahisi kumpenda mtu kwa muda mfupi. Makanisani sasa wafanye nini au sehemu zetu za dini? Kinachotakiwa kwanza, watu wa vijana waelezwe about issues za kimahusiano. Aidha kuwa kuna semina za kutosha za kuwaelimisha vijana, lakini watu waambiwe ukweli. Nadhani changamoto kubwa ya makanisani au sehemu za kumwabudu Mungu, sehemu za makanisa, misikitini, mambo ya mahusiano ni mambo ambayo hayapewi kipaumbele sana, ikiwa inaonekana kama hayapo kwenye jamii, lakini ni kitu ambacho kinawatesa watu wengi sana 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 makanisani. Unaona, watu hawajui wafanye nini, watu hawajui mtu sahihi unampataje. Unaona, watu wanahisi ukimkuta mtu pale madhabahuni labda anahubiri au ni mwimbaji ni mtu sahihi wa kukuoa. Sio kweli. Mimi nadhani watu waelimishwe, vijana waelimishwe makanisani, vijana waelimishwe misikitini na sehemu zetu za kumwabudu Mungu juu ya njia sahihi za kumpata mwenza wao au mwenza sahihi kwenye maisha yao, na waelezwe ukweli na wafundishwe na waweze kuweza kumpata huyo mtu, then maisha yataendelea vizuri na changamoto hii ya mahusiano na mahusiano kuvunjika na nini itaisha kabisa. Mara ya kwanza nakutana na mpenzi wangu. Yeah, kilichonivutia sio kwamba kilinivutia kitu. Unajua nilikuwa katika need ya kumpata mtu sahihi. Unaona, nilikuwa na need sana kumpata mtu sahihi. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu sana anisaidie kumkutanisha na huyu mtu. Sikuwa najua nitakutana naye wapi, lakini kumkutana na huyu mtu ni ilitokea kwamba ni mtu nimemfuata na yeye hakunileta maringo, alikubali kuongea na mimi. The first time naongea naye sikujua hata kama ndo yeye. Niliongea naye, lakini nilivyokuwa naongea naye naona tunaelewana sana. Tunaendana, kuna vitu nikimueleza naona ni vitu ninavyovipenda mimi. Kwa hiyo nikajikuta navutiwa na yeye at that time. Kikweli she was very beautiful. Alikuwa mzuri sana, lakini mimi uzuri sio kitu ambacho kilikuwa kinanishtua kwa sababu ninajua Uzuri wa mdada au uzuri wa mtu naye kuwa naye kwenye mahusiano hauna mahusiano na mimi kuwa kuishi naye milele au kufunga naye ndoa na tukawa tuna ndoa nzuri, lakini behavior za kwake na za kwangu zikiendana, tunaweza tukaishi tukafika mbali. Kwa hiyo time nimeongea naye, nimefahamiana naye, tumezoeana, nikaanza kuona yes, she the one ambaye nilikuwa namsubiria na huenda ni ambaye Mungu alikuwa ameniandalia. So nikamshukuru Mungu na mpaka leo tuna maisha mazuri, we are good. Sio sawa, sio sawa, lakini sio sawa kwanza kwa huyu mwanaume ambaye anakaa kwenye mahusiano na mtu lakini still anaenda kumuoa mwanamke mwingine, sio sawa. Lakini pia hatuwezi tukasema sio sawa pia kwa maana nyingine, kwa sababu mtu anapoenda kuoa ni means ni mtu amejitathmini yeye, ameona huyu ni mtu ambaye naweza nikaoana naye. Kwa hiyo labda kama sijaelewa swali lako vizuri kwamba nimeishi na huyu afu nikaenda kumuoa mtu mwingine, mimi naamini ni wachache sana ambao wamekuwa na mahusiano ya aina moja na hayo hayo mahusiano yao ndio wamefika mpaka kwenye ndoa. Wengi wamekuwa na mahusiano yakavunjika, wakawapata watu wengine yakavunjika, labda wakapata mtu mwingine yakavunjika, wakapata mtu mwingine wakaoana. Kwa hiyo ni kwamba labda imetokea huyu mtu hawajaendana na huyu mtu, au huyu mtu kakaa amemuona huyu mtu hawezi kuoana naye kwa sababu labda kuna vitu vimeshindwa kwenda sawa, au kuna vitu anaona ni vigumu sana, hataweza kuendana naye kwenye ndoa, that's why labda akaamua kwenda pembeni. Kwa hiyo sio sawa, lakini katika other side tunaweza kusema ni sawa, kwa maana mtu amejiridhisha kwamba huyu sio mtu sahihi, that's why akaenda kwa mtu mwingine. Yes. Hii ni kitu ambacho wadada wengi wamekuwa wakikisema kwamba wanachezewa au wanapotezewa muda. Kwa maana imekuwa ikionekana kwenye issue ya mahusiano ni kama mdada wanakuwa very caution, yani wanakuwa very cautious kwamba wao wanakuwa more alerted kwenye mahusiano, kwamba wao ndo wanapotezewa muda, lakini wanaume sio watu ambao tunakuwa tunapotezewa muda kwenye mahusiano. Lakini hii nadhani inatokana na limited time ya wanawake, kwa sababu kuna kitu inasema as mwanamke umri wake unakwenda juu, idadi ya wanaume watakao kuwa naye ni wachache, lakini mwanaume as anavyoenda anakuwa, idadi ya wanawake watakao kuwa naye wanaongezeka. Kwa hiyo nadhani that's why wanawake wanakuwa wanasema wanapotezewa muda, japo saa nyingine sio sahihi. Kwani mwanaume mimi sipotezewi muda nikiwa na wewe mwanamke? Nikiwa na wewe afu sijaoana na wewe, mimi na mimi nilikuwa napoteza muda kwa sababu sijatimiza lengo langu. Lakini wanawake wengi wamekuwa wakiongea kwamba wanapotezewa muda kwa maana wao ndo wanajiangalia kwamba wao wameshindwa kuolewa na yule mtu, kwa hiyo yule mtu amewapotezea muda, na ambapo saa nyingine sio sahihi. Hata sisi wanaume tunapotezewa muda, japo sisi kikawaida hatuna tetezi zetu au hatuna watu wa hatuna sehemu ya kusemea. Yeah. Neno langu la mwisho kwa vijana, vijana hebu tuwe na focus, lakini mwisho wa siku tujue kwamba huu muda unaenda. Hebu kwenye issue ya mahusiano au issue ya familia ya ndoa, hebu usijiangalie sana wewe. Mimi kuna kitu kimoja nilijiwekea kwamba sitamani nifike miaka 30 sijawa na mtoto. Nilikuwa najiwekea sana na karibia kufika miaka 30. Lakini nilichokuwa nakiwaza, sikuwa nawaza about mimi. Nilikuwa nawaza about familia yangu. Sana sana ninawaza watoto. Kwamba hivi leo mimi nikichelewa kuwa na watoto, nimewazaa watoto na miaka 40 na miaka 38. Hao watoto watakuwa bado still ni wadogo nikiwa mimi tayari nimeshaenda umri sana. Yaani nimeshaishiwa nguvu za kuwahudumia, afu na watoto still bado ni wadogo, hawajaweza kujitegemea. Kwa hiyo hili ikanifanya mimi nitamani sana kuwa na watoto mapema, kwa maana watoto wangu angalau kuwe kuna mahali nimewafikisha nikiwa still bado nina nguvu. Kwa hiyo hii ikanifanya niwe focus zaidi na kutaka kuoa mapema ili basi niweze kulitimiza hili. Sikutaka niwe na watoto nikiwa nina umri umeenda sana. Ili mradi hao watoto niweze kuwasaidia, niweze kuhakikisha wanafikia ndoto zao. Unaona? Kwa hiyo neno langu kwa vijana, hebu tuache, hebu tu focus, tuwaze kuwa na familia, tuwaze vitu vya msingi zaidi. Unaona? Tuwaze kugenerate generation yetu, tuache kitu kwenye familia.
Tusiogope ndoa kwa sababu ndoa ina changamoto, yes, lakini hatuwezi kuogopa kwenda kuoa kwa sababu ya changamoto zilizopo. Hebu twende tukaziface changamoto, tuweze kufanya kitu kinachotakiwa, tuwe na familia, tuache majina yetu yaendelee kuwepo. Ya, nadhani huu ni ushauri wangu sana kwa vijana.